Kama tunavyoona, tuliunda task force kwa ajili ya kudhibiti uvuvi haramu kwenye ziwa letu Victoria na ziwa la Burigi. Na tuliunda hii task force kutokana na habari za kiintelijensia nilizozipata kwamba uvuvi haramu umeshamiri kwenye wilaya ya Muleba na maeneo mengine yanayopakana na ziwa Victoria. Ni kwa sababu hiyo tulipelekea kuunda task force ili tudhibiti uvuvi haramu kwenye ziwa letu la Victoria. Na haya ni matokeo ya task force ambayo tumeiunda na kazi nzuri wanaoifanya ya kudhibiti uvuvi haramu kwenye maeneo yetu ya ziwa Victoria. Tumeshakamata sana awali mara mbili hivi, na hii ni mara ya tatu tumewakamata hawa wakiwa na samaki aina ya sangara wadogo sana ambao hawafai hata kuvuliwa kwa kipindi hiki. Na samaki hawa walikuwa wanasafirishwa kwenye wilaya jirani za Karagwe na Ngara, na wakati mwingine zinapita kwa njia ya panya kwenda nchi jirani. Jambo hili linadhoofisha sana uvuvi endelevu kwenye ziwa Victoria, na ipo hatari ziwa letu Victoria kukosa samaki wanaokidhi viwango ambavyo vimekubalika kitaifa na kimataifa. Sasa sisi kama kamati ya usalama ya wilaya hatuwezi kukubali kuona samaki wanaathiriwa, hasa kwa kuvua samaki wadogo ambao hawafai kuvuliwa kwa kipindi hiki na kudistabu au kuharibu uvuvi endelevu kwenye wilaya yetu na taifa kwa ujumla. Natoa rai kwa wavuvi haramu wote pamoja na mtandao mzima wa uvuvi haramu, kwa maana wanaotoa fedha kwa ajili ya kufadhili uvuvi haramu, wanaotengeneza yale makokoro na matimba kwa ajili ya kufanya uvuvi haramu, lakini na wale wanaotekeleza shughuli ya uvuvi haramu na wasafirishaji wa samaki waliotokana na uvuvi haramu kama hawa, kuacha mara moja. Wilaya hii ya Muleba tumejipanga vizuri kwa ajili ya kudhibiti uvuvi haramu, na nitoe rai kwa viongozi wengine watakaodiriki kuingilia ingilia haya mambo, na wao wataingia kwenye mkumbo huu huu, ikiwa ni chain nzima ya uvuvi haramu. Ni lazima tukomeshe uvuvi haramu kwenye wilaya ya Muleba, kwa maana kwa kutengeneza uvuvi endelevu wenye tija na faida kwa taifa kuliko kuangamiza na kuharibu samaki wadogo kama mnavyoona hawa sangara. Halikubaliki, ni lazima tupambane kwa namna yoyote ile, na hawa tuliowakamata watafikishwa mahakamani na watahukumiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi ya kwetu ya Tanzania.